Mengi sana.
Mimi Mungu alinionyesha kitu. Ilikuwa siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu asubuhi.
Ndio.
Nimelala usiku, ilivyofika mida ya saa 7 usiku, ilikuwa saa 7 na dakika 46. Nililala huo usiku, nikaota ndoto. Nilikuwa pale nyumbani, nilikuwa mimi na Shem Godi. Godi alikuwa amekaa karibu na mlango.
Ndio.
Alivyokuwa amekaa, nikaona wingu kubwa linashuka kutoka juu. Nikamuita Godi, njoo uone Yesu anakuja. Akaja akaniambia yuko wapi? Nikamwambia huyu hapo, mimi namuona. Alivyokuja hakumkuta. Alivyomkuta akaniambia wewe Shem, au ni mawenge yako, mbona mimi simuoni? Nikamwambia yule pale amesimama akiwa ameniangalia, amekaa kimya. Nikaanza kulia, nikakimbia sehemu nikajificha. Nilipojificha nikaanza kulia, hajaniambia kitu chochote. Ila nilijikuta tu naongea, nasema Mungu wangu naomba unisamee.
Ndiyo.
Najua nimekutenda dhambi. Nilikuwa nawaza hivi niache kuimba kwaya.
Oh.
Nilikuwa nasema sasa hivi sasa niache tu kuimba.
Oh.
Maana nikiwa huko saluni najikuta nimebanana. Mara muda wa kuja zoezini nakuwa na wateja. Hata si bora tu niache. Nikawa na moyo wa kusema niache. Ila nilijikuta ninalia, nasema Mungu naomba unisamee. Najua umechukia kwa sababu nataka kuacha kuimba kwaya. Mungu naomba unisamee. Sitarudia. Najua ni sababu kwa vile sina mtu wa kumwacha pale ndio maana nakuwa nimebanana. Nikasema ngoja nirudi niangalie ile sura kwa vile nimeongea haya maneno, labda itakuwa. Nilivyorudi wapendwa, nilikuta ile sura imebadilika. Macho yamebadilika, inanitazama kwa ukali sana. Nikaanza kutetemeka, ninalia. Nikarudi tena pale nilipokuwa nimejificha. Nikasema Mungu naomba unisamee. Kuanzia leo nitakutumikia. Nilianza kukutumikia kwa ulegevu. Mungu naomba unisamee.
Oh, yes.
Kuanzia sasa nitakutumikia Mungu wangu. Nilivyorudi nikaikuta ile hasira imepoa. Nikaona hasira imepoa, nikawa naisogelea ile hasira. Nasogea mbele ya ule uso namwambia Mungu naomba unisamee, sitarudia. Ile hasira ikawa inaenda inatulia inatulia. Kwa baadaye nikapiga magoti nikamwambia Mungu wangu naomba unisamee, mimi nitakutumikia. Nitakutumikia Mungu wangu. Ile hasira ilitabasamu ikacheka, ilivyocheka iligeuka nyuma ikapotea, sikuiona tena.
Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyoamka kwenye ndoto nilijikuta nalia, nasema Yesu nisamee, Yesu nisamee. Yaani mpaka nikapaogopa chumbani, mume wangu alikuwa hayupo. Mpaka nikasema au niamke nikawaite watoto waje tulale wote chumbani. Ninatetemeka, jasho inatoka, naogopa hata kushuka chini niende sebleni. Ninatetemeka nalia, Yesu nisamee, Yesu nisamee. Nikawa nimeamka kwenye hiyo ndoto. Wapendwa, Mungu ana, yani hasira ya Mungu, natamani na Mungu akuonyeshe kama mimi alivyonionyesha. Mungu hapendi tunavyokaa kwenye viti. Mungu hapendi wapendwa. Niliumia sana, nikasema Mungu wangu naomba unisamee. Nilitaka niache ila Mungu ameniona. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasimama mbele ya kanisa kumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni juzi.
Amen.
Tumemaliza kufunga duara. Tumeweka bimu vizuri kabisa. Tukaanza kupiga. Tukapiga piga hapo, tukaweka waponjaji. Tukaendelea na kazi. Sasa kulikuwa na bimu moja ambayo ni jirani na ndugu zetu wa upande wa huku. Palikuwa na ka mchirizi fulani hivi. Alikuwa ka kidogo kanapendeza. Kwa hiyo tukaelewana, mimi nikawaambia kwamba pale tunaweza tusipapige ili kwa ajili ya kulinda hizi bimu.
Yes.
Basi jana pia tukawa tumepeleza nguzo moja ambayo inasimama juu hivi. Alafu tulipopeleza hivyo mimi nikawemo ndani. Nikapiga piga. Nilipo sasa niko napiga piga hapo ndani, yani ghafla tu ninapiga vizuri kabisa, sijapiga ile nguzo.
Ninaenda vizuri kabisa. Sasa yani kuna kitu fulani indicator za Roho Mtakatifu mimi ninazozifahamu huwa ananiwashia, huwa ziko tatu. Sasa ghafla kabisa ikawaka, ambayo haikuwa ya kwanza au ya pili, ikawaka moja kwa moja ile Ya tatu.
Ya tatu. Ndio.
Yani nikamwambia kulikuwepo na mzee hivi alikuwa na mifuko, nikamwambia sasa mimi natoka.
Wewe ukamwacha.
Yani nikamwambia tu kwamba sasa mimi natoka.
Ndio.
Haiwezekani kabisa, yani kipindi hicho sasa huwa anawasha tatu, ya kwanza kidogo kidogo, ya pili sasa hiyo huwa inawaka hakuna kuendelea.
Ni moja kwa moja.
Sasa nikamwambia kwamba mimi natoka. Nikapanda nikapanda nikapanda, nilipofika juu niko hapo nimeshangaa shangaa sasa. Baadaye tena nikabanwa hapo hapo kwamba mtoe, yani mtoe tu, mtoe tu, yani mtoe.
Yule mzee.
Nikamwambia na wewe panda. Sasa si unajua humo kule lugha zinazotoka, ikatoka lugha sio nzuri sana, nikamwambia toka. Sasa nimebanwa na mimi na yeye wote wawili tumebanwa. Sasa nikabidi nishuke mle ndani, nikamsii tu kwamba toka. Sasa mtu anielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikashuka sasa kwamba yani ikabidi nitumie tu lugha kwamba twende tukanywe chai. Twende tukanywe chai haraka haraka tu, twende tukanywe chai. Sasa na Mungu nikawa namsihi kwamba kidogo anaelewe tu pande tu, yani ili tutoke mle ndani.
Unaikumbuka Sodoma na Gomora kipindi inateketezwa?
Bwana asifiwe.
Malaika wanamsii Nuhu fanya hii maondoka, wakawashika na mikono kuwatoa, kwa sababu mwanadamu ana ile kawaida kusema na hiki nitakiacha. Ndio, karibu.
Basi kidogo yule mzee kanielewa, tukatoka. Tulipofika nje, mbona akasema sasa, mbona mapema mapema hivi? Sasa jila ikashuka duara. Liliposhuka tupwe lilishukia kwa wale jirani zetu. Liliposhuka likafikia moja kwa moja kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Nina kila sababu za kumsifu Mungu.
Amen.
Kumtukuza Bwana kwa yale yote aliyonitendea.
Yes.
Ilikuwa siku ya Jumanne, nilikuwa mimi mgonjwa sana, nilikuwa sijiwezi kwa kweli. Nilivumilia hiyo mida ya asubuhi saa 4, baridi kali, ilikuwa ni homa. Nilikuwa naumwa, sema kweli nilikuwa naumwa, nilikuwa sijiwezi. Ikafika muda nikasema cha kufia nini wakati nina baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua kuchukua simu, nikampigia mchungaji simu. Baba, huku naumwa, mimi mgonjwa sana. Baba akasema hapo nyumbani? Ndio baba, nipo. Akasema nakuja sasa hivi. Hakuchukua muda akafika hapo na mzee wa kanisa. Wakanifanyia maombi.
Ndio.
Kwanza kabla ya kufika alianza kwanza kuniombea kwenye simu. Ile baridi kwanza ikakata.
Hallelujah.
Ikawa vizuri. Baadaye akafika hapo na mzee wa kanisa Dishoni. Akanifanyia pia maombi, tukaomba kaomba. Nikajisikia vizuri. Baadaye nikaamua kwenda kuchukua vipimo hapo hospitali.
Yes.
Walinipima wakanizishia dozi sindano. Ile nimetoka kwenye sindano ilikuwa sijui muda saa 8 vile. Nikasema nijipumzishe sasa mwili utulie. Baadaye saa 11 tena simu. Nasikia taarifa mume wangu amepata ajali. Amegongwa na gari, alikuwa anatoka kazini Bukombe pale, alikuwa na pikipiki. Gari imemgonga, afu alikuwa amebeba watoto wawili wa dada yangu. Kwa walikuwa watatu. Imewagonga pale gari. Sijui aliangukeje, mimi sielewi, Bwana ndo anaijua.
Ndio.
Lakini walitoka pale wazima. Ingawa kuna alikuwa amechubuka chubuka ile mdogo, mtoto msichana mdogo alikuwa amechubuka chubuka usoni. Ila namshukuru Mungu walikuwa vizuri. Maana ni neema ya Bwana. Gari kwa kugonga kabisa ikuache hivi mzima. Ni neema ya Bwana kwa kweli. Namshukuru sana Bwana. Sitaweza kunyamaza, nimesema nimshukuru kwa matendo yake makuu aliyonitendea mwaka huu.
Mengi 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 sana. Mengi sana. Namshukuru Mungu na sasa hivi Mungu yuko anaendelea vizuri. Anasubiri kufanya operation, sijui itakuwa kesho, sijaelewa. Ila nazidi kumwomba Mungu na si Mungu, unajua ameshatenda. Hapo alipo ameshafanya.
Yesu makofi tena. Yesu amefanya. Yes.
Ameshafanya Bwana. Sina maneno mazuri ya kusema mbele za Bwana na mbele za kanisa. Wazee wa kanisa, mchungaji, mama askofu, waumini wote. Yaani sina neno zuri la kusema kwenu mbele za Bwana na mbele zenu. Ilifika siku kabisa nikajiuliza. Kuna siku nikamwambia baba, nilikuwa na mzee wa kanisa. Ni nini hiki Mungu amenifanyia? Unajua Mungu anakuinulia watu. Anakuinulia watu wakufanye kitu ambacho hutegemei. Yule mzee wa kanisa akaniambia, ukitumika kwa Bwana kwa uaminifu, unaweka akiba.
Yes. Yes.
Nami namtukuza Bwana.
Chapie makofi Yesu.
Namtukuza Yesu.
Yes.
Na nitasema sitarudi nyuma katika kumtumikia Bwana.
Amen.
Ndio kwanza naanza.
Hallelujah.
Ndio naanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe, barikiwe kanisa.
Amen. Amen.
Amina.
Kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu. Maana ilikuwa ni mwaka jana ambapo nilimshukuru Mungu. Lakini kuna jambo nilisahau. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amezidi kuonekana kwenye maisha yangu. Amezidi kunipigania sana. Nakumbuka niliongea na pastor nikamwambia kulikuwa na ugonjwa ulinisumbua toka shule ya msingi. Yaani kulikuwa na hali ilikuwa inanihangaisha. Nilikuwa nikitembea kila mahospitali wananiambia niko sawa. Lakini mimi namwambia Mungu, kwa nini? Mbona mimi naona nina shida? Lakini namshukuru Mungu peke yake. Sasa hivi nipo sawa. Nipo salama sana.
Chapa Yesu makofi mengi. Yes.
Tena namshukuru Mungu na ninaahidi nitamtumikia kwa moyo mmoja maisha yangu yote.
Chapia Yesu makofi mengi sana.
Familia yangu ni wa kumueleza huyu Bwana ambaye amenitendea.
Yes.
Ilikuwa Januari 2025. Huwa tuna kawaida ya kuandika mahitaji na kuyawasilisha mbele ya madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Mimi niliandika kitu kinaitwa nataka gari. Mungu naomba unibadilishie usafiri. Kwa sababu nilikuwa nimeshanunua pikipiki. Sasa ilipofika mwezi wa 11 kama sikosei, Mungu akaleta fedha fulani.
Ndio.
Lakini ile fedha nikiipima nikaiangalia na ile gari ninayoitaka, kwa sababu Mungu nilipompelekea hitaji, nilimwambia na gari ninayoitaka.
Wow.
Na nilipomwambia, ilipokuja ile fedha nilipoiangalia ikawa itoshelezi. Nikawa nimenunua pikipiki moja iko pale, niliwahi kumshuhudia Mungu mahali hapa.
Yes.
Sasa ilipofika mwezi wa 12, kwanza kwenye maombi yale ya siku 7 za kuhitimisha mwaka 2025, wakati baba anasema siku zilizobaki ni nyingi, naona kuna jambo linaenda kutokea kwa mtu. Kuna mtu mmoja. Sasa wakati anasema hivyo, nikasikia shauku ya kusema ni mimi Bwana.
Hallelujah.
Nikawa napokea zile baraka.
Karabosa.
Sasa nilipopokea, baadaye tumeendelea mwezi wa 12. Ile fedha iliyobaki nilihifadhi. Sasa ilipokuja hii fedha nyingine ya mwezi wa 12, nikasema sasa hii imetosheleza.
Yes.
Lakini kukawa na roho mbili zinashindana. Moja inaniambia sasa huwezi ukanunua gari wakati geti hujaweka pale. Nilikuwa nimeshajenga fence tayari kwa ajili ya maandalizi ya kupokea gari.
Mbona mawazo ya shetani ya kijinga eh? Yaani geti la milioni 1 lizuie kununua gari la mamilioni.
Sasa wakati naendelea kutafakari, hamna, nikasema ngoja niende kwa mchungaji. Nikaenda kupeleka sehemu zangu, naelewa napelekaga wapi.
Ndio.
Nilipofika nikamwambia sasa tena yeye mwenyewe akasema sasa kanunue gari.
Ndio.
Akasema hivyo. Aliposema nikasema mbona mimi sasa taipaki wapi? Mbona sioni pa kuipaki? Lakini wakati naondoka hapa nikasema sasa Richi yuko wapi? Nikamtafuta Richi. Nikamwambia Mungu, huyu Richi inawezekana amekuja kwa kusudi maalum.
Ndio.
Nilipomtafuta nikamwambia hebu Panga safari, hebu ulizia gari. Anza kuulizia. Alipoulizia akaipata gari Arusha. Alipoipata ile gari Arusha, mimi nikamwambia kesho Jumapili baada ya ibada inabidi tuondoke. Mzee Toti nikamwambia siku ya Jumamosi kwamba kesho naomba tuondoke kwa sababu kuna jambo Mungu amelifanya na naona nikimaliza mwaka huu sioni mpenyo wa kulifanya. Sasa jana amekuja kusema hapa kwamba nisingenunua, ningeingia huko nisingenunua. Nikasema kumbe huyu Mungu aliyenisaidia nikapata ufunuo wa kwenda kuifuata, huyu ni mkuu sana. Kwa hiyo nimekuja mbele za kanisa na mbele za Mungu kumshukuru. Bwana amenisaidia na ametimiza kiu na haja ya moyo wangu. Moyo wangu namtukuza Bwana sana. Na ninapozungumza hivi familia wanaelewa. Hili sikuwashirikisha. Kwa sababu Bwana aliponipa kibali nikasema nikianza kuambia watanishauri. Wakinishauri yawezekana nikatoka kwenye njia. Nilianza kuwapelekea taarifa tu kwamba kesho naondoka naenda Arusha kununua gari basi. Hata mke wangu ni shahidi huyu. Anaelewa, nilimpa taarifa. Na hata baba yangu mama yangu nilienda kuwapa taarifa tu. Ndugu zangu wote niliwapa taarifa, sikuwaomba ushauri kwa sababu Bwana ameshanipa kibali. Bila kujali nitapaki wapi, nitaiweka wapi, lakini namshukuru Mungu amenipa na kila kitu kiko vizuri, namtukuza Mungu sana. Labda mke wangu analo la kusema, nimpe.
Mimi sina cha kusema ila namshukuru Mungu sana. Ndani ya mwaka huu aliyotutendea kweli ni makubwa. Sio ya kuelezea, yaani Mungu ametenda. Hey, ni hatari.
Hatari, ogopa.
Nikasema wewe una ziara zako tu nenda. Nakuja kusikia asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Yesu ni mimi waga sijui mnaandikaga nini mnaponipa yale maombi, mimi huwa nayapeleka tu mbele za Bwana. Lakini kumbe alimuomba Mungu anataka nini? Gari. Tena alimwambia 2025. Na siku ile anakuja hapa mwaka mpya, nilimwambia hapa ungesubiri ifike leo mwaka mpya usingepata neema ya kununua. Kwa nini? Kwa sababu yeye, mimi sikujua aliomba nini. Yeye aliomba gari 2025 na Mungu alimpa gari 2025. So angesubiri namba ibadilike asingeweza kuipata hiyo gari. Unaelewa? Unaelewa? Lakini mwingine unaweza kusema kwamba Dishon yeye ana hela. Mungu amemuinua Dishon na kumtendea mambo makubwa ndani ya miaka hii miwili tu. Lakini kijana alikuwa ni mwaminifu isivyo kawaida. Niwaambieni tu ukweli. Nyinyi mnashuhudia alikuwa anaishi, anakuja hapa kanisani kila ibada amevaa sendo. Mzee uongo?
Kweli.
Alianza kutoka Buntubili wakati mwingine hadi kwa miguu na kila ibada akosi. Mungu akampa neema. Baada alivyokuona tu haya mazingira akaona hamna, hii Buntubili itanibuntulisha. Akahamia mjini hapa akapanga. Ile nyumba yake ile ya kwanza ambao anaishi pale, mimi mwenyewe ndio nilienda kumpaulia. Unaelewa? Huyu ni mfano wa baraka. Vile Mungu anabadilisha maisha ya watu. Jambo ni moja tu, ikiwa umejitoa 100% kwa Bwana, lazima ukamuone Bwana kwenye maisha yako. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hakuna ambacho kinapotea kwa Mungu. Lakini watu wengi munatembea namna zenu zile za pacha pacha pacha, kwa mganga, kwa Yesu, kwa mganga hutoboi. Munajipa mambo mengi na munapoteza muda mwingi. Hata hiyo hali ulionayo ni kaneema tu fulani, lakini nataka nikwambie hukutakiwa uwe hivyo wewe. Kuna watu hapa nikiwatazama ninawaona wameinuliwa sana, lakini kwa sababu sio watu wa rohoni, hata nikisema hawawezi elewa wala hawawezi mpa Mungu utukufu hata akitenda. Mungu wa mbinguni atusaidie na kutufundisha katika hili. Madam, nimeona una mkono.
Sana.
Amen.
Binafsi naguswa na shukrani hii ambayo ameshuhudia hapa. Niko naomba kama kuna uwezekano tu tunapewa chombo Tunaambatanisha shukrani. Mimi nina sadaka yangu hapa, nitaiongezea kwa Mr. Dishon kwa sababu leo asubuhi nilikuwa namwambia Dativa, kweli tunavyokuwa tunaombea uchumi wa kanisa, Mungu anatufanikisha. Imebaki tu nimwambie Pastor, shusha gari yako tupange foleni. Mama Askofu, shusha gari tupange foleni. Mstari wa magari ni mkubwa sana. Haleluya. Binafsi ninamtukuza sana Mungu. Watu walipokuwa wanatudharau, lakini leo mtu akija akakuta foleni hapa, kuna Alphard, kuna Premier, sijui kuna nini, sijui yani magari ni mengi. Haleluya. Kwa kweli nimeguswa na ninambariki Mungu. Naomba kuambatanisha hii sadaka yangu iungane na hiyo sadaka. Amen.